Mimi vile mnajua ni Gaucho Ghetto President na President Kenya mzima. Kitu ya kwanza nataka kushukuru ndugu yangu, brother yangu mkubwa Babu Owino kwa kujitolea ambaye amejitolea. Tena nataka ku congratulate ni kushukuru huyu lawyer wetu Ndegwa ndiye ametusimamia hata mimi na Babu kwa ile kesi ambayo inatunini saa hii. But mimi nataka niwaambie vijana, kijana simama na kijana mwenzako. Tumedividiwa ya kutosha, ya kwamba kijana mwenzako akitaka kitu unamuona kama dui yako ama unamuona kama mtiaji yako, unaamini ule mtu hawezi kuja hapa sel ndio unaamini. Mimi nasema ya kwamba huyu ndugu yangu Babu, mimi nakushukuru kama bunge president, kwa sababu mimi naweza kosa uwezo, lakini we ile Mwenyezi Mungu amekusukuma kidogo, umeamua kutoa hapa ni nusu kifo.
Ndio.
Ni kweli si kweli, comrade?
Kweli.
Hapa ni uko ndani tu, ni mchanga ijafanywa nini, ijamwagwa, si ni kweli?
Jamwagwa. Yeah.
Ukiona mtu amekuja hapa amewacha shughuli yako akutoe kwa kaburi hii hii, na mdomo ya simba ni the same.
Yeah.
Hata imesema ile mamba ya baba alikuwa anasema mdomo ya mamba, hii imeshinda mdomo ya mamba, si ni kweli?
Mamba. Kweli.
So mimi naomba nyinyi vijana, kwa sababu Babu hajatoa eti kabila moja, ametoa kila kabila, na hata last week alikuwa huko na alikuwa huko prison Lang'ata, amekuwa nini, amekuwa Kisumu.
Yote.
Huyu mtu mmoja simuombe Mungu na yeye pia, mimi siwezi muamulilia, lakini yeye pia ile kitu atahitaji, ukuwa unatoka wapi, umsaidie kuomba hiyo maombi afike mahali tuna nini, si ni kweli?
Muombe zaidi. Yeah. Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
So mimi sina shida na mimi sina nini, lakini Babu nakushukuru, na najua hao vijana wote wanakushukuru kwa sababu wale wache famili zao, mabibi zao, leo mabibi zao watasherekea chakula ya usiku nao na ile chakula ingine usiku, si namna hiyo, na mtu amefanya hiyo kitu ni Babu.
Yeah. Siku. Baba ameiva.
Asanteni na Mungu awabariki.